Habari zimetapakaa kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kwamba Diamond Platnumz amenunua gari yenye thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani 300,000, inaitwa Cadillac Escalade The Concept 1, gari ya mwaka 2015. Kitu ambacho natamani ni Diamond anipe ruhusa ya kufanya live review ya gari yake, yani niingie kabisa ndani ya Concept 1 kisha nikwambie kitu ambacho kipo ndani ya hiyo ndinga kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Na of course naamini Simba akisikia hawezi kushindwa. E bwana, karibu sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Bana, karibu sana. Leo nakuambia kuhusu Cadillac Escalade The Concept 1. Sasa kitu ambacho unatakiwa kujua ni kwamba Cadillac Escalade 2015 zipo za aina mbili. Ipo ambayo imetengenezwa na wenyewe General Motors, kampuni ambayo hutengeneza haya magari ya Escalade. Alafu kuna Cadillac Escalade ambayo imekuwa customized ama modified na kampuni inaitwa Lexcan Motors, kampuni ambayo inachukua aina fulani ya magari na kuyabadili kuwa luxury. Escalade ambayo amenunua Diamond ni Cadillac Escalade The Concept 1 ambayo ni kutoka Lexcan Motors. Ngoja kwanza nikwambie kuhusu Cadillac Escalade yenyewe uielewe, kisha nikwambie kuhusu The Concept 1. E bana, Cadillac Escalade 2015 kama utanunua ambayo sio kutoka Lexcan Motors, yani kama utanunua ile yenyewe kutoka General Motors, inauzwa kuanzia dola 74,690 ambayo ni sawa na shilingi milioni 173,171,000 na kuendelea. Hii ni gari ambayo kwanza bodi yake ni SUV ikiwa na urefu wa inchi 224 sawa na futi 18. Injini yake ni 6.2 lita ambayo ni V8 ikiwa na horsepower 420. Design yake kwa nje haina mbwembwe sana. Ukiangalia mbele na nyuma ni taa zake tu za LED ambazo zimekaa poa sana pamoja na logo yake ya Escalade. Yaani ukiangalia nje haina mbwembwe sana, ila ni gari fulani ya heshima. Na ukiingia ndani design yake sio ya kushtua sana. Sehemu ambayo nimeipenda zaidi ni pale mbele kwenye dashboard, na ina uwezo wa kubeba watu 7 kwa ndani. Yaani mbele wawili, kati wawili na nyuma watatu. Lakini huku nyuma ni vyema kama watakaa watu ambao sio watu wakubwa sana, yaani wakae watoto au watu wenye miili midogo midogo. Na kwa ndani ina port za USB, ina TV monitor, ina sabufa moja pamoja na jumla ya speaker 16. Sasa hii ni Cadillac Escalade ambayo ni kutoka General Motors. Sasa Simba yeye amenunua Cadillac Escalade The Concept 1. Lexcan Motors wametoa Cadillac Escalade kwenye models tatu tofauti. Ipo ambayo ni Cadillac Escalade The Sky Captain Edition, alafu kuna Cadillac Escalade The Concept 1 na kuna Cadillac Escalade The Viceroy. Diamond amenunua Cadillac Escalade The Concept 1. Zote ukiziona wamedesign na kuifanya Cadillac Escalade kuwa gari ya kifahari sana. Upande wa engine ni sawa sawa tuna ile original Escalade, tofauti ni design ya ndani. Kwanza kabisa ni pale kwenye front cabin, ile sehemu ya siti za mbele zimebadilishwa na kuwekewa Italian leather, lakini pia kuna electronic partition ambayo inatenganisha front cabin na cabin ya nyuma. Yaani ukifunga hiyo partition, dereva hamuoni mtu wa nyuma au wale watu wa nyuma hawamuoni dereva. Hii ni electronic partition ambayo unaweza ukaifunga na kuifungua. Ukiifungua of course mnaonana, lakini ukiifunga hamwezi kuonana. Sasa hatari zaidi ni ukiingia kwenye ile cabin ya nyuma, ile sehemu ambayo kwenye post Diamond anaonekana amekaa, lakini pia kuna video ambayo inaonekana Esma Platnumz pale anatambika tambika. Sasa ile sehemu ndio inaitwa ni cabin ya nyuma. Ile ndio sehemu ambayo imekuwa designed vizuri sana. Design ya gari nzima kwanza imewekwa Italian leather kwenye upande wa siti pamoja na material ya mbao ambayo yanajulikana kama Zambroni wood, na kuna sehemu ambazo zimekuwa designed na dhahabu ambayo ni 24 karat. Yaani ukisikia mtu anakuambia 24 karat ya gold, maana yake ni kwamba ni gold pure kabisa, haina kopa hata kidogo. Kwa hiyo hata kama ni gramu moja, lakini ni ile pure yenyewe ndio imetumika ku design hizo sehemu ambazo zimewekewa gold kwa ndani. Kwa hiyo ina gold pure kabisa, na hii ambayo tunasema pure ni asilimia 99.9 pure gold, haina kopa hata kidogo. Kwa hiyo ndio ambayo imetumika ku design material ya ndani kwenye Cadillac Escalade The Concept 1. Lakini pia imewekewa TV ya inchi 48 ambayo ni Smart UHD 4K. Hii ni curved TV, yani kama private jet vile ukiingia ndani jinsi ambavyo imetengenezwa. Na zimewekewa screen ambayo ni touch screen kwenye sehemu ya siti hapo ukikaa, kuna touch ambayo kazi yake ni kucontrol vitu vyote ambavyo vipo ndani kwenye ile cabin ya nyuma. Yani kama unataka kufanya kitu gani, unataka kuweka mziki, kufanya nini, kuna touch screen ambayo imewekwa pale.
Lakini kitu kikubwa ambacho mimi nimekipenda bwana ni zile venti za AC, yani zimetengenezwa vizuri sana. Ukiingia mule nyuma AC ikiwashwa, kweli unasikia baridi ambayo unafeel kama vile uko kwenye chumba fulani cha hoteli ya nyota 5 ama kama uko kwenye private jet. Sasa nilikwambia kwamba Lexcan Motors wao wamedesign katika aina tatu tofauti. Ipo ambayo ni The Sky Captain Edition, kuna The Concept 1 na The Viceroy. Sasa tofauti katika hizi models tatu ni kwamba The Concept 1 yenyewe kwanza ni ndefu zaidi, imeongezeka urefu wa inchi 30, na kwa juu pia kwenye rufu imekuwa designed kwenye mtindo fulani unaitwa Aura Piano. Yani imekaa ni kama dirisha fulani hivi ambalo linatengeneza picha nzuri sana kwa juu. Na kwenye upande wa Viceroy, kwenye upande wa roof juu pale, yenyewe imewekewa kama taa ambazo zinawaka kama nyota hivi. Lakini ile The Sky Captain Edition yenyewe kwa juu haina kitu chochote, ni imekaa tu kawaida. Hii moja ina Aura Piano, nyingine imekaa katika mtindo kama wa nyota. Sasa kitu ambacho unatakiwa kujua bana ni bei. Bei ya The Concept 1 inaanza kwa kuuzwa kwa dola 320,000 sawa na shilingi milioni 741,932 na zaidi za Kitanzania. Hii ni tofauti kabisa, yani kutoka kwenye milioni 173 ya General Motors mpaka kufikia milioni 700. Hii ni kwa sababu imekuwa customized na Lexcan Motors. Sasa bana, kitu ambacho mimi natamani ni Diamond of course aniite na kufanya live review, yani anipe ruhusa ya kufanya live review kwenye gari yake. Hapa ndo nitapata nafasi ya kukwambia vitu vingi zaidi, kwa sababu of course Mtanzania anayo. Kwa nini tusipate nafasi ya kufanya live review?